Na mwisho kabisa, hili nataka niseme, mwenzangu amelieleza hapa, hili la katiba mpya Tanzania inaweza isitusaidie, kwa sababu muhimu zaidi nimezungumza utamaduni, utamaduni wa kuheshimu sheria. Hii katiba hii ya Nyerere ingefuatwa kama ilivyo, mambo mengine, matatizo mengine yasingekuwepo. Kwa mfano, ninyi ni vijana, ninyi mnahitaji uraia pacha nyie, maanake wengine mtakwenda kufanya kazi nchi za nje, au sio? Sasa unakuta watu wanatafuta visingizio, au unajua tunalinda sijui amani. Wanalinda amani gani? Katiba ya Nyerere inaruhusu uraia pacha. Sijui kama mnalijua hivyo, nimeona wanasheria wengine wamejoin join hapa. Nenda msome katiba ya Nyerere. Katiba ya Nyerere inaruhusu uraia pacha. Wanauzuia kwa kutumia sheria kwa faida wanazozijua wao, lakini hakuna maslahi yoyote ya sisi kuzuia uraia pacha. Sasa hivi unaona watu wanalalamika, oh, Kenya wana remittance kubwa, sisi tumepata kidogo, sisi tutaendelea kupata kidogo, kwa sababu mambo yetu yanakwenda bila mpango mkakati. Na nimesema kwamba hapa ndipo think tanks sasa, think tanks za watu ambao wengine wanafanya kazi kimya kimya, ndio usalama wa taifa. Usalama wa taifa haufanywi hadharani. Na mnasema activism, tuko hapa, watu wanapotea, vijana waliojaribu kuongea ongea hatujui wako wapi. Haya mambo yote huwezi kuyanyamazia ukasema utakwenda mbele. Nadhani mmenielewa vijana, amkeni. Asante.